Nimepita.
Ubaya ni kwamba watu wengi wamechelewa kufika. Mimi mtu ambaye nilikuwa naye alinifunga shati kabisa. Akaniambia bwana hapa uchomoki wewe. Na sijui mume wangu kaelekea wapi, maana ndoa imepita pale na sijui kapotelea wapi. Ila akaniambia tutakutana nyumbani.
Bana, leo alikuwepo Mwamposa, alikuwepo shehe wa mkoa na baadhi ya viongozi. Ndio akafunga nani? Mbona hatujaona huko hata mtandaoni
Ubaya ni kwamba mashehe pamoja na kina Mwamposa na hawakuweza kufika chini kule. Lakini alijipanga. Alikuja na ubani, akaita shehe wake. Watu wengi walikuwa wako nje. Tuliokuwa ndani ndoa imeshapita. Kwa sababu mimi nawaambia mtu ambaye nimekaa naye alinifunga shati langu na laki. Kila ninapoenda ananiambia mimi na wewe. Kwa hiyo niko very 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 happy.
Mali anaitaka.
Nasikia raha sana. Yaani ushaona mtu akisema niko extremely happy.
Wewe wengine msubirie ubwabwa. Wengine msubirie ubwabwa.
Extremely happy. Nina furaha sana sana.
Asante sana.
Yaani kama kuna mwana Simba ambaye amekuwa nyumbani leo amekosa raha sana.
Amekosa. Kabisa.
Na hii ni historia mpya ambayo tumeiandika.
Kabisa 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 kabisa.
Tunafuzu hatua ya nusu finali.
Kabisa.
Binafsi nimelia sana uwanjani. Watu ambao walikuwa wananiona waliniona. Nimelia sana sana. Yaani kuna namna yaani nimelia mno mno, yaani sijui nikueleze vipi.
Umelia kwa ndoa
Na watu wengi wananiambia mbona hauna raha? Ni kwa sababu nimepata koma ya furaha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi nafikia furaha. Hongera kwa wana Simba. Nafikiri hii wiki inapaswa kuwa wiki yetu sisi. Na weekend inatakiwa kuanzia kesho na kuendelea.
Kabisa kabisa.
nusu fainali kwa mara nyingine.
Sio tu kushuhudia. Ni miongoni mwa wana Simba ambaye nimepambana mpaka timu imepata matokeo haya. Yaani sijui nisemaje.
Kabisa kabisa kabisa.
Mapambano yalikuwa mazito sana. Mwenyezi Mungu ni mwema na Mungu alikuwa upande wetu leo. Yaani katika sala zangu ambazo nilikuwa naziomba, miongoni mwa sala kubwa ni kuhakikisha kwamba mnyama anavuka hatua hii.
Watu walitegemea kwamba mchezo utamalizika ndani ya dakika 90, lakini dakika 90 zimemalizika, tumeenda kwenye matuta. Hali ilikuwaje jukwaani?
Nafikiri kila mwana Simba alikuwa ana imani kubwa sana. Yeah, alikuwa na imani, kwa hiyo tumeweza kupoteza nafasi nyingi za wazi, dakika 10 za nyongeza, clear chance mbili tumeweza kuzipoteza. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema. Wana Simba leo tuna furaha. Wana Simba leo tumevunja ule mwiko wa kusema mwaka robo.
Kabisa.
Tunawauliza jina letu jipya wanatupa jina gani?
Kabisa.
Musa Pimpin Kamara amekupa ndoa, unamzungumziaje kwa upande
Ishara ishara.
Ni miongoni mwa mchezaji ambaye mtu yeyote ambaye alihusika kwenye usajili wa Pimpin Kamara, Mwenyezi Mungu ampe pepo huyo.
wake?
Miongoni mwa mchezaji bora sana.
Kabisa kabisa.
Ametubeba kwenye mabega yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana.
Kabisa.
Tunaendelea kumwombea dua. Wabaya ni wengi. Jamani mtanidondosha. Kwa nini hamnijui? Si mnanijua? Sasa shida iko wapi? Kuna joto.
Ndio, joto kubwa sana, joto la furaha.
Na cha ajabu ni kwamba bibi harusi bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo msimtie joto. Tulia bwana.
Wanakuletea fujo bi harusi. Okay. Labda una lipi la kuambia wana Simba kuelekea hatua zinazofuata?
Tuendelee kupambana na timu yetu. Tupambane na timu yetu, tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja. Dhana yetu wana Simba ni nguvu moja. Kila mtu apambane kwa namna moja ama nyingine. Linapokuja swala la Simba kutaka jambo lake, kila mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaweza.
Mkifika fainali mtoto.
Acha tuone. Mbona una haraka wewe? Nimechoka.
Asante. Haya.
Asante sana.
Mapala.